AM Online TV.
Tunawajibika kuwapigania wananchi wetu ili maendeleo ambayo yanaletwa sasa hivi na serikali yetu ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Mwinyi, ili wananchi waweze kuyafurahia vizuri, maanake lazima tuwe tuna amani katika maeneo yetu. Kamishna, sisi viongozi wa jimbo la Shauri Moyo tuko tayari kushirikiana na jeshi la polisi kwa hali yoyote, kwa hali na mali katika kuhakikisha jimbo letu linakuwa salama.
Nataka kusema tu kwamba tunataka hawa vibaka, hawa wezi, hawa wanaosumbua wananchi kama ambavyo Sidia amesema, waelewe kwamba ukifanya mzaha unaenda jela moja kwa moja na unaishi huko. Na kwa bahati nzuri Afande Kamishna na Mheshimiwa Mbunge, sasa hivi vyombo vya haki jinai tumejipanga vizuri, tumejiimarisha, tuna ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo watu wote watakaokamatwa katika operation hii wote watashughulikiwa ipasavyo. Na katika operation hii kama nilivyosema, tumeongeza wigo. Tulikuwa tunashughulika na wale wanaofanya unyang'anyi kwa kutumia silaha za jadi, lakini kwa operation hii, kwa maelekezo yako Afande Kamishna, tutashughulika pia na wezi wa pikipiki, lakini tutaangalia wale mafundi baada ya pikipiki kuibiwa, wale mafundi ambao wanapelekewa kuzibadilisha muonekano ili mwenye nayo akiona asitambue kwamba ni ya kwake. Lakini pia tutashughulika na wale wanaozipokea pikipiki za wizi. Kwa hiyo tutashughulika na makundi yanayofanya uhalifu wa jinai, makundi kama 6. Lakini sambamba na hilo tutashughulika na madereva wale ambao wanaendesha magari bila leseni.
Kwa nataka ili lieleweke wazi kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya madereva ambao sio waadilifu, wanatumia visingizio au wanavaa vyeo vya viongozi wanaowahudumia kutaka kuhalalisha yale maovu wanaofanya wakiwa barabarani. Hilo halitalivumilia. Lakini pia kukabiliana na lengo jingine la operation hii ni kukabiliana na ujambazi kwa kutumia mapanga kama nilivyozungumza. Sasa kuna majukumu ya hawa maafisa wa polisi wa usalama barabarani. Niseme tu kwamba katika mikoa na wilaya zote ya Unguja na Pemba mnao majukumu makubwa ya kuhakikisha operesheni hii inafanikiwa na inafanyika kwa ufanisi. Ningependa nisisitize mambo yafuatayo. Kwanza, kusimamia kwa umakini sheria za usalama barabarani. Hakikisheni kuwa kila mtumiaji wa barabara anafuata sheria na taratibu zilizopo. Madereva wote, iwe dereva wa pikipiki au magari au chombo chochote cha moto, lazima wawe na leseni halali na kufuata sheria za usalama barabarani.
AM Online TV.